Baba amerudi mjini na tunaenda kumpokea rasmi tarehe 7 ya mwezi wa 8 Dar Live Mbagala kwa shilingi 10,000. Tunampokea, tunamkaribisha. Baada hapo tunaambia sasa njoo tukuonyeshe mitaa ambayo muda mrefu ulikuwa unaijua, lakini sasa umesahau njia nzuri ambazo za kupita. Tunaenda sasa kukuonyesha mitaani. Kwa baada ya pale tunaingia kumuonyesha mitaani wakati tushamkaribisha mjini siku ya Dar Live tarehe 7.
Lakini hii inarudi mjini ama kurudi mjini kwa mzee Yusuph, watu wamekuchukulia tofauti. Kila mtu kuna namna ambavyo ameipokea. Kuna wengine shuti wanataka kumsomea dua siku hiyo aweuke, kuna wengine wanasema afadhali. Sasa wale ambao hawajakubaliana na mzee kurudi mjini, wanataka kusema nini kwa ajili yao?
Unajua wallahu yaalam, ushamfahamu eh? Mwenyezi Mungu ndo kila kitu kwenye hii dunia, na unaambiwa mwanadamu anapoumbwa ana mikataba rasmi, ana saini na Mungu wake akiwa yuko tumboni kabla ya kuja duniani. Kwa hiyo kila kitu mwanadamu unachopitia ni Mungu ndicho alichoandika kwamba utapita hapa, ukitoka hapa kuna mtihani nitakupa, nitakurudisha hivi, ukitoka hapa nitakuletea tena mtihani mwingine, utarudi huku. Kwa hiyo kila kitu ni mikataba wewe na Mungu wako toka uko tumboni kabla ya kuja kwenye hii dunia. Umeshanifahamu? Kwa hiyo mwanadamu mwingine akisema kujifanya yeye labda ndo anamjua sana Mungu ama anajua nini kusema mwenzie atamsomea dua atamfanya nini, usikute yeye ndo ana dhambi kubwa kuliko hata hichi ambacho mzee ameamua kukifanya. Kila kitu mwanadamu anachokifanya ni Mwenyezi Mungu ndo huwa anaandika na kwamba utapitia hili, utapitia hiki, utapitia lile, utapitia hili. Kwa hiyo wao wakisema wacha waseme, lakini maisha yanaendelea. Na hakuna dua kubwa zaidi ya kumwombea mtu kheri. Tukimwombea mtu mabaya, kwanza linaanza kukukuta wewe.
Na kipindi ambacho mzee Yusuph ameamua sasa kuturia zake shamba, anafanya mambo yake, anaendelea na maisha yake, wewe kama Prince Amigo ulikuwa unateseka?
Mimi nilikuwa siteseki kwa sababu alishaniachia mavumba makubwa sana. Yaani alinitengeneza kwenye misingi ya kujiongeza. Yaani mimi ya kunitengeneza kama vile yani nibweteke, yani kwamba ati ile du, yani jamaa kama ameacha game alafu mimi ndo ile da niwe mnyonge. Mimi si nimeanzisha bendi na ina mwaka wa 3 naenda mwaka wa 4 muda si mrefu. Kwa hiyo ni mtu ambaye aliniachia mavumba mazuri ambayo niliweza kujiongeza, nikafanya, nikapambana, nikaishi na mpaka sasa karudi mjini, anajua sasa nani natakiwa nirudi naye mjini ambaye bado yuko kwenye form. Na mimi ndo nilikuwa nasimamisha vizuri mziki wa taarabu. Kwa hiyo kaja yani kama kurudi kwake kuna wepesi fulani nimemwekea. Kwa hiyo sikuteseka wakati yeye yupo shamba, mimi nilikuwa na fight fresh na maisha yanaenda.
Unataka kuniambia kwamba nawe umo ndani ya safina?
Mimi namsindikiza mzee Ijumaa tarehe 7.
Umo ndani ya safina?
Namsindikiza mzee. Kulizungumza hilo ni mapema sana kwa sababu hajaniambia kwamba tunakuja kwenye safina. Mimi namsindikiza mzee tarehe 7 kama mtoto, namkaribisha baba kwa roho safi, namwambia baba, sasa unataka nini? Unataka tufanye nini? Tunakaa chini, kama tunaamua kulitengeneza safina kama linarudi Jahazi Modern Taarab.